Hii heri itakushindia. Ukiwa kwenye shida, hii heri itakushindia. Ukiwa kwenye kifo, hii heri itakushindia. Inashinda vitu vyote. Manake nini? Ukiwa na heri ya Mungu aliyotamka, inapenya mahali popote. Ni amani ya moyoni iliyo tofauti kabisa, inayopita katika hali yoyote na tumaini ya imani kuu. Kwa hiyo maana ya heri kwa kifupi ni baraka tele. Lakini liko neno lingine la pili ambalo ni shauri. Biblia anasema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Maana ya shauri hapa ni ushauri kwa kifupi, lakini maana ya zaidi ya neno hili ni hekima. Wanadamu wana hekima zao, lakini iko hekima isiyo hekima zote, ni hekima inayopatikana kwa Mungu. Kwa hiyo huyu mtu ambaye ametajwa hapa, ambaye ni heri, yeye anapata hekima ya Mungu kupitia anayofuata. Neno lingine la tatu lilotumika hapa ambalo nataka tuliangalie pia ni neno mtu yule. Neno lilotumika hapa mtu yule ni neno zito sana, lina uzito sana hilo neno, na linatumika kwa watu kama watu 1,000 hivi, miongoni mwa watu 1,000 ukamwona mtu fulani amefanya kitu tofauti kabisa na wengine, basi anasema mtu yule. Ndio uzito wa hilo neno. Hapa hatuko 1,000, lakini tukizidisha mara mbili labda na kidogo, tunaweza tukafikia watu 1,000. Sasa mtu yule ni mtu anayeweza kupatikana katika eneo la namna hiyo na ikaonekana mpaka nje, hiyo baraka ambayo Mungu anaisema. Kwa hiyo ni neno zito sana, mtu yule, sio neno la kawaida, mtu yule. Huyu mtu ana sifa za kutimiza kusudi ambalo Mungu alimuumba pale. Unajua Mungu hapa bure. Mungu amekuumba akakuweka hapa duniani kwa kusudi ambalo wewe pekee unaweza kulifikiria. Sasa huyu mtu ni mtu ambaye yupo anatakiwa kutimiza kusudi la Mungu kwa gharama yoyote, kwa vyovyote vile, maisha yake hatutafanya maamuzi, yupo kwa ajili ya kutimiza kusudi la Mungu. Lakini ndiko lingine, neno la mwisho linasema wasio haki. Maana nyingine ya neno hili wasio haki ni wasiomcha Mungu, wasiomcha Mungu au wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunapoangalia maandiko haya, kuna mambo matatu tunaweza tukajifunza hapo, lakini yapo mengi. Hili ilikuwa mambo matatu ambayo tunaweza tukajifunza katika Zaburi ya kwanza. Jambo la kwanza ni mambo ambayo huyu mtu mcha Mungu au mtu huyu wa haki hayafanyi. Jambo la pili ni mambo ambayo huyu mcha Mungu anayafanya. Lakini jambo la tatu ni mfano au picha ya mtu ambaye anaitwa heri, huyu mtu ambaye ni mcha Mungu, huyu mtu ambaye ni wa haki. Kwa hiyo katika hili wazo la kwanza, huyu mtu mambo ambayo hayafanyi yako matatu. A, haendi katika shauri la wasio haki, haendi katika shauri la wasio haki. Jambo la B, hasimami katika njia ya wakosaji. Njia ya wakosaji naweza kusema njia ya wenye dhambi. Lakini C, haketi katika baraza la wenye mizaha, haketi barazani kwa wenye mizaha. Kwa hiyo pointi ya kwanza hiyo, mambo ambayo mcha Mungu hayafanyi ni hayo matatu.
Kwa hiyo jambo la kwanza, haendi katika shauri la wasio haki, ni kwamba huyu mtu hategemei kanuni za dunia, hekima ya dunia. Wapo wanafalsafa wengi wameandika jinsi ya kumpata Mungu katika maisha, jinsi ya kuishi maisha ya ushindi, jinsi ya kuitwa ya kufanikiwa, lakini yote haya yeye anaona hayawezi kumsaidia. Anatafuta ushauri wake, anatafuta hekima kwa Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Ni zaidi ya mahali popote ambapo anaweza kupata ushauri, ni zaidi ya hekima zote, ndio hekima ya Mungu. Kwa hiyo yeye haendi kutafuta hekima kwa wanadamu, yeye ameshajifunza kwamba hekima ya kweli, ushauri mzuri unapatikana kwa Mungu. Kwa jambo la pili tumesema hasimami katika njia, hakusimama katika njia ya wakosaji. Nimekwambia wakosaji ni wenye dhambi. Sasa huyu mtu hasimami mahali hapo. Maanake nini? Maanake ni kwamba hakai kwenye dhambi akatulia pale, kwa sababu ni mahali hatari. Hakai kwenye dhambi akatulia pale, ni hatari. Kuna kifo pale, kuna kuangamia pale. Sasa makosa au dhambi ambazo zinatajwa hapo tunaweza kuzipata kwenye kile kitabu cha Wagalatia 5 mstari wa 19 mpaka 20. Wagalatia 5 mstari wa 19 mpaka 21. Biblia inasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na hayo. Katika hayo nimewaambia mapema, kama nilivyokwisha kuwaambia, ya kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Eh? Watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Hiki ni kipimo kwamba wewe ni mcha Mungu au vipi. Anasema hakusimama katika njia ya wakosaji. Sasa hizi dhambi zilizotajwa hapa hata kanisani zimo, hazimo? Zimo, hazimo? Sasa kama zipo, tunaona hapa mbele anasema watu wenye tabia kama hizo hawana sehemu katika ufalme wa Mungu, hawatarithi ufalme wa Mungu. Mimi mwenyewe niliposoma hapa nimeogopa, maana mambo yaliyoko hapa mengine yanaonekana ya kawaida kabisa, lakini mbele za Mungu anasema kosa hili hutarithi katika ufalme wa Mungu. Wapendwa wangu, ni lazima sisi kama watu tunaojiita watu wa Mungu tujipime katika hili. Watu wa Mungu wengi wanaweza wakawa sio watenda dhambi, hawatendi dhambi nyingi, wala sio wengi wanaotenda dhambi hizi zote. Wanachagua, wanaweza kufanya dhambi chache katika hizi, lakini wakajiona wako salama. Kwa hiyo nyingine hawafanyi, wameziacha kabisa, tena wamezichukia, lakini nyingine wanazifanya.
Kwenye kipimo hicho mlichokupa. Lakini Biblia inasema kuna dhambi ikuzingayo upesi. Wewe ambaye umeokoka, kuna dhambi ilikuwa imekuonea kule mwanzoni, hata umeokoka, umesamehewa dhambi zako ulizopita. Kuna kadhambi kalikusumbua, kana kuzungukia ili kakurudie kule ulikotoka. Sasa hilo ni jaribu karibu la kila Mkristo. Asubuhi nilikuwa naeleza wenzangu kwamba kuna jani moja naliona, mimi napenda sana Biblia, napenda sana Biblia. Kuna jani linafanana kama kiazi kikuu. Nani anafahamu kiazi kikuu? Eh, sehemu nyingi na. Sasa hilo jani linaota, linaota haraka kweli. Ukikaa hapo nyumbani wiki moja, unaweza kaja ukakuta nimeshaota likafika juu ya mti. Nani analifahamu hilo jani? Baya kweli, baya kweli. Tena likiota hapa, muda mfupi tu unakuja limeshazingira hivi, unakuta baadaye likikaa hivi linaendelea hivi. Dhambi ikuzingaye upesi. Kuna dhambi ambayo inakolea, wewe unaifahamu. Mungu anasema uwe macho, ujilinde dhidi ya dhambi hiyo, maana inaweza kukurudisha kule ulikotoka. Kipimo ni hiki hapa, wapendwa. Naweza kuwa muongo ukafikiri dhambi ndogo, naweza kuwa na hasira ukafikiri hii dhambi ni ndogo tu. Kipimo kiko hapa, Galatia 5 mstari wa 19 mpaka 21. Je, kuna kitu katika maisha yako ambacho kinakuhusu hapo? Dhambi ikuzingaye upesi, hatari sana, lazima uwe macho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo jani ni hatari sana, unaweza ukalifahamu, maana linaota hapa Dar es Salaam, kama linaota kwangu hata kwako pengine linaota. Lakini je, hakuna dhambi inayo kufuatilia? Kama ipo, mpendwa, chukua hatua, maana kipimo tumepewa. Isaya 55 mstari wa 7 inasema, mtu mbaya aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Jambo la tatu, mtu huyu hakuketi barazani mwa wenye, mtu anaitwa Heri haketi barazani pa wenye mizaha. Mizaha imekuwa mingi, wapendwa. Nilikuwa naangalia kwenye mtandao, hakika tarehe 25 mwezi uliopita kule Brazil walifanya mzaha na Mungu, wakafanya ibada, wanaonyesha jinsi shetani alivyomshinda Yesu. Wakachukua sanamu, wakawa kama wanaipiga, wakachukua na mtu fulani akamvika nguo, yeye ndio shetani. Na wengine wakawa wanacheza, wengine wako uchi, ikawa ni sherehe kusherehekea kushindwa kwa Yesu. Mungu hadhihakiwi, mpendwa, Mungu hadhihakiwi. Siku moja baada ya pale, nasikia ilinyesha mvua, sijui ilitokea wapi, pale pale watu 46 wakafa. Nadhani walikuwa kwenye sherehe hawajamaliza maliza za watatu, 46 wakafa. Watu wanasema Mungu alikasirika, Mungu alikasirika. Mungu hadhihakiwi. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe macho wapendwa, kuna watu wanamdhihaki Mungu. Tuache Brazil, hata huku kwetu kwenye mitandao. Jana niliona kitu cha ajabu kabisa. Mtu anahubiri na watu wanasikia, wanashangilia, anasema kuna mpumbavu mmoja ameandika kitabu Biblia, anasema mpumbavu kaandika kitabu kimoja, ngojeni inakuja kitabu kingine. Nani aliona hiyo klipu hiyo? Jamani, na watu wanasikia wanapiga makofi. Wapendwa, Mungu hadhihakiwi. Ukiona vitu vya namna hii, wala usikomenti chochote. Tumefika pabaya. Kuna walimu wa uongo hawafundishi kweli ya Mungu, wanafundisha vitu vyao kwa ajili ya matumbo yao.
Wanaimba vijana marapu, yeye anasema yeye ni Mungu, hapa anajifanya hivi yeye ndio Mungu. Jamani, watu na akili zao wanafurahia, wanapiga na makofi. Niliwahi kuona wengine aliyomaliza anasema ana makerubi wake wanasamakoti wanafanya kama wanapigana ndio wanaruka, alafu wanadondoka wenyewe. Nani aliona ile? Wanapiga gari wanaruka hivi wanaanguka wenyewe, ni makerubi. Wanafanya mzaha na Mungu. Mungu sio kufanya mzaha naye. Mungu ni Mungu, sio kuchezea. Akisema inakuwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe waangalifu. Kuna mambo mengi yanakuja, shetani ameleta uharibifu mkubwa sana. Lazima tusimame katika neno. Bwana asifiwe. Kwa hiyo jambo la tatu katika hiyo ya kwanza ni kwamba waketi katika baraza la wenye mzaha, usikae kwenye mzaha. Jambo la pili ambao mcha Mungu anafaa afanye, Bwana Yesu asifiwe. Mambo ambayo mcha Mungu anafanya, yale nimemaliza kusema ni mambo ambayo anafanya. Sasa mambo ambayo mcha Mungu anafanya, yeye yake anapendezwa na sheria ya Bwana. Maana yake sio anaona sasa hii kitu tule anaacha. Anapendezwa na ile sheria ya Bwana, anasoma neno la Mungu, anajifunza neno la Mungu, analitendea kazi, analiruhusu limbadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndio kupenda, upendo wa kulifuata neno la Bwana. Anaifurahia sheria ya Mungu, anafurahia kule kumtii Mungu, na anaiweka sheria ya Mungu moyoni. Zaburi 119 mstari wa 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi. Lakini bii yake huyu mcha Mungu anatafakari sheria ya Bwana mchana na usiku. Wewe mchana na usiku unatafakari nini? Biashara zako tu, mambo yako tu. Mungu anataka umtafakari yeye, mpe muda, uwe muda na muda naye kutafakari. Ni unaweza kusoma Biblia hiyo ukatafakari neno la Mungu, kutafakari pamoja na kusema. Bwana Yesu asifiwe sana. Unasema na kusema kwa njia ya maombi. Katika kile kitabu cha Mathayo 4 mstari wa 4, Biblia inasema mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kama tunavyokula chakula asubuhi, saa 6 na jioni, roho zetu zinatamani neno la Mungu, ndio chakula cha roho zetu tuweze kustawi kiroho. Kwa hivyo kama usomi Biblia unaangalia siku ya Jumapili tu, kama ujifunzi neno la Mungu, utasomwa na upepo ulimwengu mkubwa sana, unasoma wengi, utakufa njaa ya kiroho. Yoshua anaandika kwenye Yoshua 1 mstari wa 4 anasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Tuwe na tabia ya kutafakari neno la Mungu. Neno la Mungu ni sehemu ya maisha yetu. Sisi ni watu wa mwilini, lakini pia ni watu wa rohoni. Hatuwezi kuacha neno la Mungu, kujifunza neno la Mungu, hatuwezi kuacha kuliruhusu litubadilishe alafu tukaendelea kiroho. Kwa hiyo waza neno la Mungu, sema neno la Mungu na uliamini neno la Mungu. Jambo la tatu, jambo la tatu ambalo niliona pale ni picha ya mcha Mungu katika mfano. Picha ya mcha Mungu katika mfano. Biblia inasema huyu mcha Mungu atafananishwa na mti uliopandwa, sio mti wa porini uliotoa wenyewe, mti uliopandwa. Wewe ni mti wa Mungu ameupanda kwa makusudi.
Lakini wewe Mungu amekupanda kwake, wewe ni mtu wake. Angalia Mungu anavyokutunza, angalia jinsi alivyokuchagua, angalia yale aliyokutendea mema, basi ukae katika nafasi yake. Biblia inasema anafananishwa pia na mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji. Mti uliopandwa kando ya vijito vya maji unaachia mizizi yake inafuata maji kwenye ile vijito, na mti huo unakaa vizuri, unastawi vizuri. Kwa hiyo tukiwa na neno la Mungu tulifahamu vizuri, alafu tukiomba na tukiamini, tukitumainia Mungu, itasababisha sisi tustawi kiroho. Ni kama maji ya mto. Roho Mtakatifu atatusaidia kupitia neno lake kutupa afya ya kiroho. Tutakuwa kama huo mti, na huo mti una sifa. Biblia inasema utazaa matunda kwa wakati wake. Mungu wetu ametupanda mahali alipotupanda ili tuweze kuzalia matunda. Anasema jani lake halitanyauka. Anaweza kawa na majani mengi, kawa na majani mengi kwa nje, lakini kwa ndani hakuna matunda. Mungu anataka matunda. Anasema mtu huyo au mti huo utazaa matunda kwa wakati wake, kwa majira yake. Katika mateso Mungu akikupanga utashinda kwa ile neema aliyokupa na kukuita yeye. Kumbuka Yesu alienda kwenye mtini ule ulikuwa na majani mabichi vizuri, kaenda pale akategemea matunda, hakupata matunda, akasemaje? Akauamuru ufe ule mti, si ndio ulikauka? Eh? Sasa tusiwe hivyo. Mungu akija kwetu akute matunda, anatarajia tuwe na matunda. Katika mateso, katika shida unayopitia, mwanadamu anaweza kuona kwa nini kama unateseka sana, lakini kunayo furaha ya ndani, kunayo heri ya Mungu itakuvusha, na Mungu pengine amekuweka upite katika lile pito kwa sababu anakutengeneza kwa ajili ya utukufu wake. Ujitambue kwamba Mungu amekuita heri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Swali ni kwamba je, kanisani wanaweza kuwako wasio haki? Wanaweza kawepo kanisani wasio haki? Kama ni ndio au si ndio, jipime kwenye wale wa Galatia 5 mstari wa 19 mpaka 21. Je, kanisani tunaweza kuwepo mtu namna hiyo? Kama tunaweza kuwepo mtu namna hiyo, basi tuna haja ya kumrudia Mungu, kumwambia tusamehe, atupe neema kuendelea mbele, kuishi kama watu wa wenye heri ya Mungu waliotengwa na ubaya, wasiosimama katika njia ya ukosaji au njia ya wenye dhambi. Mmoja alisema almasi nyingi bado iko katika mchanga, dhahabu nyingi sana bado iko katika mawe, inangojea kutolewa kule. Lakini pia kanisani tunaweza kuwa na mchanganyiko. Yesu alisema hata magugu yakuwe pamoja na ngano, mwishowe ndio yatasindikwa. Mimi kwetu tunalima ulezi, tulikuwa tunalima ulezi zamani. Sasa ukilima ulezi kama hujui jinsi ya kupalilia ulezi, utang'oa shamba zima. Yaani unapopanda ulezi unasia kwenye mstari. Unapopanda ule ulezi ukianza kuona unaona na majani mengine yanafanana na ulezi. Kwa hiyo kama ni mtoto amekuja kupalilia, anaweza akang'oa ulezi wote, maana hajui tu lipi kuna ulezi mwingine. Lazima tutofauti, tuwe tofauti, lazima tuwe tofauti, tuwe ulezi. Bwana Yesu asifiwe. Sisi tuwe tofauti na dunia ilivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi ni ngano, sio makapi. Bwana Yesu Asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Tusiwe na ngano tukaonekana sisi ni makubwa, hapana. Sisi ni ngano. Hebu kidogo tuangalie hawa wasiomcha Mungu. Wasiomcha Mungu, vile vitu vyote ambavyo huyu mhubiri amesema hafai, mcha Mungu anafanya, yeye huwa anafanya. Na vile vitu ambavyo amesema mcha Mungu anafanya, huyu asiyemcha Mungu havifanyi. Lakini kwa kifupi, wasiomcha Mungu, Biblia inasema ni kama makapi. Lakini seme sio wote ni wabaya sana ambao hawajabobea katika dhambi. Wengi hawajabobea katika dhambi, wanachagua. Unakuta kuna dhambi fulani ambayo wanaona ni ameshaona ni ya kawaida, lakini hapa neno la Mungu nasema kwamba afanyaye mambo kama hayo hana sehemu katika ufalme wa Mungu. Wapendwa, lazima tujichunguze, tukae katika nafasi yetu kama wacha Mungu, tumhitaji Mungu, tufanye yale ambayo tunatakiwa tufanye kama watu wa Mungu. Usimwache Mungu kaendelea na mambo yako mwenyewe. Hata kama unafanya nini, hakikisha kwamba unamhusisha Mungu, maana Mungu anaweza kusaidia katika maeneo yote. Wasiomcha Mungu ni mfano wa makapi. Makapi hayana faida, pumba halina faida, hazina uhai. Ukichukua pumba sana sana za kuchoma, labda uwashe moto, lakini sisi si pumba, sisi ni ngano. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni ngano ya Bwana, sio pumba. Pumba imekufa, haina kitu ndani, yanapeperushwa na upepo. Watu wengi saa hizi, wapendwa, wanapeperushwa na upepo, hawana msingi katika neno la Mungu. Wanakwenda wakisikia kitu ambacho kinafurahia, kinamfurahisha mtu, anafurahia, anafurahia, anakwenda. Mungu akisema amemaanisha. Lazima tukae tujikite katika neno la Mungu, tujifunze, tuelewe maana yake na tuwe tayari kulitii. Biblia inasema watu hao hawatasimama kwenye hukumu ya wenye haki, hawatakuwa kwenye kusanyiko la watakatifu mbinguni. Ni vigumu sana watu ambao sio wacha Mungu kusimama kwenye hukumu na watakatifu wa Mungu. Unajua kuna hukumu inakuja ya kuangalia watakatifu wa Mungu. Biblia inasema hawatasimama, waovu hawatasimama kwenye hukumu na watakatifu. Lakini pia kule mbinguni kwenye kusanyiko la watakatifu hawatasimama pamoja na waovu. Ni vigumu sana mtu asiye haki, asiye mcha Mungu kuingia mbinguni. Ni kama kumwona samaki akiwa kwenye mti badala ya kuwa ziwani. Na kumwona samaki kwenye mti, siku utakapomwona samaki kwenye mti, labda wakati huo, lakini kitu kigumu sana, samaki wanakaa kwenye maji, sio kwenye mti, haiwezekani.